When the commander-in-chief comes to town,
To you so that when you go back,
you better be at your best.
we read a lot, so you may have some answers.
And no, this is not just any other ordinary visit. This is a war zone.
Welcome. This is my humble office.
Know what they say about going to Rome and behaving like the Romans? Well, the president had to be introduced to the rules of the jungle, or let's just say he had to see what his soldiers are up to as they confront Somali militants. This is the first visit a president has made to the soldiers since they went to Somalia in 2011.
Kweli kuna wengi nchini Kenya ambao wanajiuliza mpaka leo kwa nini KDF ibaki Somalia. Nataka kuhakikisha siku ya leo kwamba kuwa kwetu hapa Somalia, sisi kuwa huku Somalia kumelinda Wakenya. Kama hatungekuwa huku, kuna madhara mengi ambayo ingekuwa yametokea nchini Kenya ambayo tumewahi kuyazuia kwa kuwa nchini Somalia.
It's been a tough assignment, one that has seen Kenyan soldiers attacked in brazen assaults that have left scores of them dead.
Habari yako?
Yes, the president was here to motivate them, to remind them that their efforts are not in vain.
Hep, hep! Hooray! Replace address! Na ndipo tukasema ni vizuri tuwe tunakuja kuwatembelea, tuwawekee motisha na tuwaambie ya kwamba please keep your spirits high. Please keep the morale and tempo, knowing that what you do each and every day is not only recognized but fully appreciated. Na tutafanya sisi lolote kuhakikisha ya kwamba tumewasaidia na tumewasimamia kwa njia yeyote.
The president was visiting Dhobley military camp, that is the nerve center of the UN peacekeeping mission in Somalia.
Kama sio nyinyi kuwa hapa, wengi wenu mwaelewa matatizo ambayo hawa wanashababu wametuletea kule nyumbani. Toka mwanzo pande ya Lamu, miaka ile ya mbele kabisa, wakatuharibia utalii wetu karibu ishe, na hizo ni nafasi za kazi za vijana wetu. Wakatuletea madhara ya kuua sasa watu wetu kwa makanisa, wapi na kila pahali. Kuja kwenu hapa kumeokoa maisha ya wenzenu wa Kenya wengi sana, na Wakenya washukuru yale ambaye mnatenda.
Kenya's presence in Somalia has been met with criticism from some quarters that have called for its withdrawal. President Kenyatta has maintained that Kenya will remain in Somalia until such a time when the threat by Al-Shabaab militants has been neutralized. For Citizen Weekend, I am Anne Mawathe.